Fawalladhi nafsi biyadihi la tadkhulu aljannata hatta tu'minu, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi Muhammad iko mikononi mwake, hamtoingia peponi mpaka muamini. Ufunguo wa kuingia peponi ni nini? Ni iman, ni kumwamini Allah peke yake, kwamba hana mwana, hajazaliwa, hana mfano, hana mshirika. Kisha akasema wala tu'minu hatta tahabu, na wala hamtoamini mpaka mpendane. Ufunguo wa pili sasa, au sharti la kukamilika kwa imani zetu ni nini? Ni nini? Hamtoingia peponi mpaka muamini, lakini pia hamtoweza kuamini, imani zenu haziwezi kukamilika mpaka mpendane. Kwa sharti la kukamilisha, sharti la kuingia peponi ni Waislamu kupendana. Ukimwona Muislamu hampendi Muislamu mwenzake, ukae ukifahamu huyo imani yake iko juu sana au iko chini? Iko chini. Waislamu wa basi, mimi nawaita AKA Waislamu wa basi. Mtume Muhammad anatuambia, naapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi iko mikononi mwake, hamtoingia peponi mpaka muwe waumini kamili, na hamtokuwa waumini kamili, imani zenu haziwezi kukamilika mpaka mpendane. Ukiona pahala Waislamu hawapendani, ukae ukifahamu ya kuwa hao imani zao ni dhaifu. Laiti imani zao zingelikuwa ni strong, nzito, kubwa, imani za hali ya juu, wangelipendana. Kweli si kweli? Waislamu wa zama hizi tunapendana, tunachukiana? Tunapiga kura. Wanaosema tunapendana mkono juu, wanaosema du kula leki, yani ni mmoja tu kanyanyua kidole. Wanaosema hatupendani, jamani, sasa haulai wala uko na mko. Wanaosema bana si Waislamu wa zama hizi ni tatizo, hatupendani, mkono juu. Haya, nyewe waandishi wa habari chukueni mikono hii. Tatizo ni nini? Imani haziko imara. Laiti imani yako ingeliiva kweli kweli ikafikia daraja la juu, Muislamu wenzio usingelimchukia. Sasa huyu ni Muislamu wa kawaida. Je, ukimchukia sahaba? We sifuri, zero. Ukimchukia sahaba manake wewe huo huna imani, zero. Na nielewa Waislamu, mnielewi? Na Bwana Mtume anatuambia idha ahabba ahadukum akhahu falyukhbirhu, mmoja wenu akimpenda ndugu yake Muislamu mwenzake kwa ajili ya Allah, basi afunge safari amwambie inni uhibbuka fillah, ninakupenda kwa ajili ya Allah. Wangapi waliwahi kuthubutu wakawafata ndugu zao, marafiki zao kwa ajili ya Allah, kwa sababu anaswali sala tano, kijana yuko pisi, kijana ana tabia njema, kijana anaswali, mashaallah bana, mimi nakupenda. Wangapi waliwahi kuambia wenzao nakupenda kwa ajili ya Allah? Wangapi? Moja, mbili, tatu, kidogo umeongezeka, nne, tano, sita. Wangapi waliwahi kuambia Waislamu wenzao au Muislamu wenzake mimi nakumind kinoma wewe? Wangapi? Yaani sisi tumeagizwa tupendane, na tukishapendana tupashane habari, eh? Sasa sisi leo tunafanya sunna za Mtume kwa vice versa. Mtume anasema ni sunna kupendana, na mkishapendana sunna mfahamishane, sio? Wewe leo unatangaza wazi wazi, jamaa mimi simkubali kabisa. Waislamu wa basi, bwana humkubali yule. Kwa nini? Basi tu. Basi tu. Basi tu. Basi gani? Mwendo kasi, dala dala, town haisi, Alfadi, Noah, basi gani? Waislamu wa basi, kisokoro kwinyo. Roho za korosho zimejaa baina yetu. Korosho mnaijua? Inazaliwa ikiwa hivi au hivi. Bibo limenyoka, korosho limepinda.
Limeiva juu ya mkorosho, likidondoka chini na kile kishindo chote limepinda. Lichukue litie kwenye moto, ama kukaanga au kuchoma, limepinda. Kakomaa hivyo hivyo mzee korosho. Korosho mpaka unamtia kinywani kapinda. Korosho mle isage kweli kweli, ile isage imepinda kweli kweli. Korosho mpaka inaingia tumboni kwako imepinda. Yani korosho haitoacha kupinda mpaka inaingia kaburini. Na baadhi yetu tuna roho ya korosho, na mwenye roho ya korosho peponi haingii. Kwa taarifa yako, Allah kayasema hayo katika suratu Ash-Shu'ara. Anasema nini? Yauma la yanfa'u malun wala banun, akhera ni siku ambayo mali na watoto havitomfaa mtu. Kitu gani ukiwa nacho kitakufaa? Illa man ata Allah biqalbin salim, atakayepita katika kizingiti cha Allah akapona akapata salama akaingia peponi ni yule aliyemjia na Allah hali ya kuwa moyo wake umesafishika, umesalimika. Moyo haujui hikdi, chuki binafsi, moyo haujui hasadi, moyo hauna kisokoro kwinyo juu ya wenzake. Baadhi yetu tukikosa kazi na pesa, kila mwenye pesa tunamchukia, kila mwenye maendeleo tunamchukia. Uongo kweli? Kwa nini? Allah ndo anagawa riziki. Kuanzia leo, kama kuna mtu unampenda kwa ajili ya Allah, ukija kuswali katika msikiti wa alfajiri yumo anakushinda, mpe mkono, hata kama mjuane, Sheikh, mimi naitwa fulani, wewe unaitwa nani fulani. Kufahamiana kwa Waislamu ni sunna ya Mtume Muhammad. Mwambie ndugu yangu, mimi nakupenda kwa ajili ya Allah. Wallahi hivi unavyoswali sala tano, kijana kama wewe HB, zama hizi kumkuta HB ameshika sala tano ni kazi. Nakupenda kwa ajili ya Allah kwa sababu nakuona ni mu'min. Nakupenda kwa ajili ya Allah, wewe alfajiri ukosi sala hii mpaka mashei natupiga chenga. Bas wewe na yeye mtafufuliwa siku ya kiyama mkiwa pamoja. Acha kummind Muislamu mwenzio. Ukimmind ukamchukia inakula kwako tu. Umejihukumu wazi kuwa wewe huna imani ya kutosha, ndio maana unachukia Waislamu wenzako. Sasa mzee Jongo mimi